Hapa mjini Mombasa, polisi wakidai ulifanywa kinyume cha sheria na vilevile viongozi wa chama hicho wakikashifu kuweza kuvurugwa kwa mkutano huo. Ndivyo hali ilivyokuwa katika mkutano wa chama cha UDA mjini Mombasa ulioratibiwa kufanyika eneo la Nyali. Lakini polisi hawa waliwasili na kusambaratisha mkutano huo na kuwalazimu wanachama kuondoka na kiamsha kinywa mikononi, huku wakilalamikia kuwa hatua hiyo ni ukiukaji wa sheria na haki kwa wananchi. Mwenyekiti wa chama hicho Johnston Muthama pamoja na katibu wake Veronica Maina wakiikashifu hatua hiyo walioitaja kama kupigwa vita kisiasa.
Tunasikitika na kusema kwamba sio mzuri mambo namna hiyo kufanyika. Inaonekana kwamba serikali iliyoko sasa inatoa pingamizi sana kwa chama cha UDA kwa sababu kinahusishwa na Mheshimiwa Ruto, na ni kama wanataka kuona kwamba mambo haya yakiendelea namna hiyo UDA itaweza kushinda serikali.
If you think UDA has upped the competition, why don't you just prepare your parties and up the competition? Nobody is stopping you from doing that. But this is no way to fight competition because, in fact, every time you send police to raid UDA, you most likely will popularize UDA. So why are you doing that? Do you know you're just building UDA? Why don't you do fair competition, free and fair?
Kwa nini polisi kutuharass kiasi hiki? Hichi chama basi wajue hawakiharibu, wanakipa momentum, wanakipa nguvu na bado tutakipenda zaidi na tutafanya na tutakuwa na UDA, wapende wasipende.
Polisi hata hivyo wanasema mkutano huu ulifanyika kwa njia isiyo halali, kwani mikutano ya kisiasa imepigwa marufuku nchini kwa sasa. Kulingana na wanachama hao ambao baadhi ni wanaopania kuwania baadhi ya nyadhifa katika uchaguzi wa mwakani, matamshi ya naibu kamanda wa polisi Daniel Masaba ni kinyume na hali halisi, huku wakidai kuwa waliarifu vikosi vya usalama na pia kufuata masharti ya kudhibiti korona, huku akimtaka Rais Kenyatta kuhakikisha haki na usawa unatendeka katika siasa.
So, kama tunataka ku hold ama tunakataa gathering yote ikuwe sasa kwa every mtu, ikuwe kwa kila mtu, sheria isitumike kwa watu wengine. So mimi kama kijana naomba serikali wakuwe waangalifu na wananchi, wasaidie wananchi, wasinyanyase wananchi.
Kamanda Masaba naye akijitetea kuwa
All political gathering was banned due to COVID-19 rules. And that is why nimekuja hapa kuondoa hii watu wote. Hakuna mkutano wote wa political unaruhusiwa.
Ina maana kwa hawajajulisha polisi?
Hawajajulisha polisi. Sisi tumesikia tu kwamba kuna mkutano. Kuna mtu ameambiwa kuna mkutano.
Mkutano mwingine wa chama hiki ulisambaratishwa katika kaunti ya Meru mapema wiki hii. Mariam Mwacharo, Runinga TV47, kaunti ya Mombasa.